Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mambo vipi? Mko poa? Mko bomba? Heri ya mwaka mpya. Naamini mmevuka salama. Mimi nasema alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimevuka salama. Ni miongoni mwa waliovuka salama na kujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona mwaka huu 2023. Tusemeni alhamdulillah rabbil alamin. Bwana ashukuriwe sana. Mungu ashukuriwe sana. Nikisema Bwana namaanisha Rabbi. Kwa Kiarabu tunasema Rabbi, Kiswahili tunasema Bwana. Kwa ni tafsiri tofauti, namaanisha Rabbi. Yaani Mungu ashukuriwe sana. Haya, hapa ndipo kwa darasa lingine bila kupoteza muda. Darasa bomba sana. Nilisema baada ya darasa lililopita la kuhusu maajabu ya kitunguu saumu, nguvu zake za ajabu katika tiba na kupambana na nguvu za kiroho, katika kusambaratisha nguvu za kichawi na kishirikina na majini na mashetani katika ulimwengu wa kiroho, na pia nguvu zake katika swala zima la tiba, hicho kitunguu saumu, yani kwa maana masuala mazima ya kiafya. Leo nazungumzia sasa maajabu na miujiza ya nguvu za ndimu. Ndimu ama mdimu, ndimu ama lime. Maana kuna ndimu na kuna limao. Limao kwa kizungu unasema lemon, ndimu kwa kizungu inaitwa lime. Lime ni mojawapo ya matunda aina ya citrus. Ndimu. Sasa hizi ni ndimu. Ndugu zangu, ndimu mafuta yake madukani yapo. Imeandikwa lemon oil au citrus oil. Ndimu ina siri kubwa sana. Kuna sabuni fulani kwa zinatoka sana, sabuni fulani kwa sabuni za ndimu. Watu wakazinunua sana, kwa hiyo kwa ndimu ukiogea ile sabuni ya ndimu unasikia vizuri kabisa. Sasa hivi sizionioni. Sasa nielezee faida za ndimu ndugu yangu. Ukiweza kutengeneza sabuni za ndimu utakuwa wewe umeula sana, umefaidika sana. Mimi binafsi naweza. Sababu na bidhaa za sabuni nyingi, tuna sabuni za mvuto na sabuni za kutoa nuksi, zote ninazo. Sabuni za mvuto, kuwasha nyota, mvuto na kufungua njia katika mambo yako na ya riziki zako na mengineyo. Pia kuna sabuni hizo za kutoa nuksi. Nitatoa darasa la sabuni hizi, lakini na sita nachelea na wasiwasi, nitaweza kutengeneza vifaa vyake kukusanya makostiki na nini, utaweza? Sasa nahofia kutoa darasa hili, nahofia sababu watu hamtaweza. Ila ukitaka ambazo ziko tayari zipo, ila nitakuwa nitaangalia, nikinijia kichwani nitatoa darasa la sabuni nitaangalia, lakini ngoja nifikirie kwanza. Lakini sabuni hizi zipo, sabuni za ndimu hizi zipo, sabuni za mvuto zipo, sabuni za kutoa nuksi zipo, ni sabuni tiba kwa kifupi mimi ninazo zote ninazo. Nafikiria siku moja niwalete darasa, lakini ikinijia kichwani. Kwa maana sabuni ya ndimu, fanya mpango upate sabuni ya ndimu, ni faida kubwa sana mwilini. Utasikia habari zake hapa, utaelewa kwa nini nasisitiza fanya upate sabuni ya ndimu. Aidha tengeneza mwenyewe sabuni ya ndimu, ama tafuta popote pale, nunua sabuni ya ndimu, itakusaidia sana. Nakuja hapa sasa kwenye darasa la leo. Faida 9 ama miujiza 9 ya nguvu za ajabu za ndimu katika kutibu maradhi ya kawaida ya kibiolojia na kihospitali na maradhi ya kichawi. Hii ndimu wewe. Na maradhi ya kichawi, yani yanasababishwa na ulimwengu wa giza. Kwanza naweza katika maradhi ya kibiolojia. Hapa tuongelea swala la maradhi ya kiafya na kichawi. Na huenda nikachanganya, lakini cha msingi tu uelewe ninamaanisha. Ndimu bana, kwanza ndimu inatibu meno. Kwenye matatizo ya meno, ndimu ni tiba kubwa sana ya meno. Kwani ndimu inaua wadudu kwenye meno, lakini ndimu pia inaondoa harufu mbaya mdomoni. Wale wenye shida ya kunuka kinywa, kunuka mdomo, wale wenye matatizo ya kunuka mdomo, ukiongea watu wanaziba pua, ukiongea watu wanageuza sura upande, wanakimbia harufu yako, wanakimbia harufu yako wewe. Ndugu yangu, tatizo hilo. Na tiba yake kubwa ndugu yangu ni ndimu. Tafuta ndimu, itakusaidia sana, na harufu yako mdomoni itaondoka mara moja.
Lakini ndimu pia, ndimu inaupa nguvu mwili. Hii ndimu hii inaupa nguvu mwili. Kama mwili wake dhaifu dhaifu na nini, basi atumie ndimu, mwili wake utakuwa na nguvu sana. Utakuwa na nguvu sana. Sababu ndimu ina vitamini C kwa wingi. Inapokuwa inapandisha zile CD4 kinga kwa wingi. Kama vile alivyo matembele, ina uwezo mkubwa sana kupandisha CD4. Hasa ni nzuri kwa wale wagonjwa walioathirika. Sitakuongelea upande huu, lakini kuna watu wapo mashallah. Kama niishie tu hapo huko, lakini CD4 zinapanda, kinga zinapanda sababu ndimu ina vitamini C kwa wingi, kwa hiyo inapandisha ile kinga mwili. Kwa mwili kama ulikuwa dhaifu, pia na kemikali ambayo ina virutubisho ambavyo vinaipa nguvu mwili na kupa mwili joto. Kwa hiyo ndimu ni nzuri sana katika kupa nguvu mwili. Lakini pia ndimu hutibu vidonda vya tumbo. Sasa hapa ndio kwa watu wengi. Ndio piga simu, ustazi, na vidonda mimi, si nini nini. Na sasa sikia tumia juisi ya ndimu. Sasa ustazi kweli mimi madonda tumbo na ndimu kweli? Si ndio ndachomeka tumbo mpaka niwe harabani. Sawa, kuchomeka kwa muda fulani, baada ya muda utasikia tu vitanyamaza. Kule mwanzo mwanzo utapata tabu, utachomeka chote tumbo utasikia linaungua sababu ya asidi zile. Lakini baada ya muda hali itanyamaza, ndio unapona hivyo. Sababu madonda tumbo yaliyo mengi yasababishwa na asidi tumboni, ya tumboni namba 2, na asilimia kubwa hasa inasababishwa na bakteria inaitwa Helicobacter pylori. Huyu Helicobacter pylori anapoingia tumboni, anatengeneza mazingira ya asidi. Sababu zile asidi zile ndio ambazo zinafanya yeye aweze kusurvive. Ukipeleka asidi nyingine kutoka nje, inakwenda kumattack yule bakteria na kumuua, na akifa basi na wewe vidonda vyako vitapona. Kwa hiyo usiogope kunywa ndimu. Ile ndimu, subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ile ndimu itakusaidia kuweza kumwangamiza yule Helicobacter pylori na wewe kupona kabisa. Sawa? Lakini ndimu pia inatibu UTI sugu na malaria. UTI sugu na malaria. Kivipi? Chukua glasi ya maji ya uvuguvugu, kamulia kipande cha ndimu, kunywa. Kunywa glasi asubuhi, kunywa glasi jioni ama usiku. Kunywa glasi asubuhi. Kama hali ni serious, kunywa glasi 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Glasi dozi ni glasi 3 kwa mwenye homa malaria ama UTI. 3 tu, tosha sana. Labda kama mtu yuko serious kabisa homa nzito, basi zidi glasi 5 mpaka 6 kwa siku, glasi 2 ama glasi 3 kwa wale serious. Lakini kama sio serious, kunywa glasi asubuhi, glasi jioni, na glasi asubuhi tena ya 3, kuisha. Kama bado, piga glasi nyingine jioni. Kwa glasi zisizidi 3, zisipungue 3 na zisizidi 6 kwa dozi. Njia nyingine, tafuta dafu. Madafu ya pwani, madafu ya nazi. Madafu ya nazi. Chonga dafu lako vizuri, maji ya dafu, maji yale, kamulia ndimu kwenye maji ya dafu, ndimu 3. Kunywa dafu leo. Kesho tena chukua dafu lako, maji ya dafu yale, kamulia ndimu 3, kunywa. Kesho tena tatu yake tena, chukua dafu lako, kamulia ndimu 3 kwenye maji ya dafu, kunywa. Dozi imekamilika hapo, siku 3, leo, kesho, kesho kutwa. Ndugu yangu, kapime UTI, kapime malaria. UTI si malaria, si homa homa zile, kwisha kabisa, ni kwisha. Kama ilikuwa UTI sugu hapo umeenda umemaliza. Kibofu kitasafishwa, njia ya mkojo itasafishwa, utakuwa uko vizuri kabisa, mafuta mafuta yatatolewa, yani utakuwa msafi kabisa. Sababu ndimu pia inafanya operation mwilini na kutoa mafuta mwilini. Na ndio maana nasema ndimu usinywe nyingi sana, sababu ndimu inakausha damu. Wanasema sababu inapunguza kiwango cha damu, kwa hiyo inatoa vitu vingi sana ikiwa mpaka sehemu ya damu. Kwa hiyo bimu makini, ndio maana usinywe ndimu nyingi sana, utajikuta damu yako inapungua. Sasa kama ulikuwa na damu chache, Ndio maana baada ya kutumia ndimu usio kusikia hali fulani za kizunguzungu hivi, usiogope, wewe kunywa maji mengi, kula msosi wa kutosha ili urudishe damu mwilini, basi umemaliza mchezo. Kama kuna juisi ya zabibu unakunywa, supu ya maharage kunde kunde zikunywa kurudisha damu, kuweka sawa kiwango cha damu mwilini. Haya, naendelea hiyo upande wa kiafya. Lakini ndimu pia hutibu ganzi, iwe ganzi ya kichawi ama ganzi ya maradhi. Ndimu inatibu ganzi, tibu ganzi tena vizuri kabisa, ni mujarabu kabisa, mujarabu ya kuondoa ganzi mwilini, ganzi miguuni, ganzi kwenye mikono, ganzi wapi. Ndimu ni mujarabu kabisa ya kuondoa ganzi vizuri kabisa, inaondoa ganzi mara moja na itakwisha na utabakia salama salimini. Tiba kubwa sana hii ya ganzi, na unapona kweli kweli, ni soma siara. Haya, tuje kiroho. Ndimu bwana, kiroho sasa, katika ulimwengu wetu wa kiroho kwa sasa huko, ndimu bwana hutumika kuvuruga ngome za majini. Inavunja kabisa ngome za majini, ngome za wachawi, mashetani, na pia inamtuliza jini mkorofi. Mtu anakuwa na jini bouncer, jini asikia, ni jini mbabe, akipanda vurugu anapiga watu, anamtoa kiti mbio, vunja vitu, yani hatari, vurugu, jini mkorofi. Sasa hiyo jini mkorofi bwana, bakora yake ni ndimu. Unafanyaje? Hapo nikuelekeza sasa hapa. Saga mbegu za ndimu upate unga wake. La kama ukishindwa basi tumia hivyo hivyo, lakini umeshindwa kusaga mazingira, basi tumia mbegu hivyo kama zilivyo, lakini ukisaga ni vizuri zaidi. Ziwe katika mfumo wa unga, rahisi kuungua na kutoa moshi vizuri haraka haraka. Lakini ukishindwa tumia hivyo hivyo zilivyo. Kwa ndio hivyo, saga mbegu za ndimu kisha jifukize zile ndimu. Ule unga unachoma, unakitezo, unajifukiza kwa muda asubuhi na jioni, yani kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, jifukize kwa muda siku 7. Tena kitezo chako unajifukiza moshi ule. Hapa ndugu yangu unakuwa umemfumua fumua yule jamaa vibaya sana. Atafikia tu mwenyewe atatoka, atakimbia ama atakuwepo, lakini atakuwa kama kapigwa pingu, kama vile kapigwa pingu. Utajifukiza pia majani ya mdimu, majani ya mdimu pia unaleta nyungu ya majani ya mdimu, unajipiga nyungu, kisha unakwenda unakoga na maji. Katika hizo siku 7 unapaka hiyo hiyo siku 7 hiyo unafukiza hiyo huku unapiga nyungu hiyo ya majani ya mdimu, lakini sio lazima majani ya mdimu, lakini upiga yote vile pamoja, huku unapiga nyungu ya majani ya mdimu ukitaka, huku unajifukiza hizo mbegu za mdimu kutoka mara mbili. Unaona? Siku saba mfululizo, huku ukisikiliza Qur'an tukufu. Hizo siku epuka kusikiliza zile lawi lawi, zile miziki miziki ni nayo, sikiliza Qur'an tukufu muda wote. Sasa kuna sura maalum, sura nzuri, sura ambazo zinafaa sana kwa hilo swala la tiba la mashetani. Sura ni surati Swafati na surati Buruji. Surati Buruji na surati Swafati. Wale ambao sio Waislamu wasikilize maombezi yanayokemea, yanayohusu kutoa mashetani kwa muda ambao anafanya tiba hii. Achana kabisa na muziki hizo siku 7 ambazo unafanya tiba hii. Sikiza maombi ambayo yanahusu tiba ya majini ya mashetani. Na Muislamu sikiliza Qur'ani na dua mbalimbali, sita rukia, sita nini, ama hizo sura mbili, surati Safat na surati Buruji, sura mbili hizo zisikilize sana hizo kipindi hicho cha tiba hii. Naendelea. Kwa hiyo tiba nyingine unachukua nini? Unaponda punje 7 za vitunguu swaumu. Itakuvunja ngome za wachawi hizi, yani wapigwa kuvunja ngome za wachawi na uchawi. Kwa mgonjwa anateswa na chawi, pigo hizi ukimfumua, ukimpa dozi hizi mzee, yani umepiga pigo katika ulimwengu wa wachawi, umepiga pigo. Na ulimwengu wa shetani unakuwa umesambaratisha. Kwa hiyo pigo la tatu, la kwanza nimesema mbegu zake, la pili nyungu ya majani yake, la tatu unaponda ponda punje 7 za vitunguu swaumu. Unaona hapa tena imetokeza tatu swaumu. Umeona? Punje 7 za vitunguu swaumu.
Kisha baada hapo zile punje unazikamulia ndimu tatu, zikamulie ndimu tatu, sawa eh? Zikamulie ndimu tatu, kisha unajipaka wakati wa kulala eh, wakati wa kulala jipake mwili mzima wakati wa kulala, ama asubuhi unapoamka. Ni wewe kama asubuhi ndio rahisi kwako, ukiamka unajipaka unatoka kama unaweza, ama jipake usiku wakati wa kulala, jipake lala mwili mzima kwa muda wa siku 7 pia. Inaweza kazidi kulingana na mazingira, kama bado hadi 14 mpaka 21. Kwa dozi tatu hizi, na huku muda huu ukisikiza Qur'ani ama maombi ambayo yanahusika na kuvunja uchawi, achana na muziki za usiku, utaona utapata matokeo makubwa sana. Yule jini mkorofi, ulimwengu wa mashetani utakuwa umeshasamara, umepigwa vibaya sana, ngome za majini zimepigwa kwa jinini, yani umesambaratisha sana, na jini mkorofi alikuwa mwilini mwako atakimbia, ama kama atabaki atakuwa mpole, atakuwa mkimya, katulia, kama vile apigwa pingu, yani unakuwa umempiga pingu, umemtia kifungoni, atakuwa tuli, hawezi kufanya lolote, anakuangalia tu. Hapo unakuwa umeshamdhibiti, umempiga pingu yani. Unaona? Pia ndimu bana, ndimu hutoa uchawi, hutoa uchawi na nuksi mwilini, tena vizuri kabisa. Ni tiba kubwa sana kutoa uchawi na nuksi mwilini ndimu, yani haicheleweshi, faster. Lakini ndimu pia hii ni ya nane, ya saba hii. Ndimu hufuta chale za kichawi. Ndimu hufuta chale za kichawi. Watu wengi wamewekwa chale hawajijui. Kila unapoenda wachawi wanakumonita na kutizama, kila unalofanya wanaliona, wanaharibu, na maana unashindwa kufanikiwa, mambo hayaendi kiasi kukumauma msukosuko mingi. Kumbe umepigwa chale, chale za kichawi, yaani umewekewa network, umewekewa chip. Kila ulifanya wewe, kila unachokifanya, kila unachoenda, kila unapoenda, kila unachokifanya wanakiona na kukidhibiti. Sasa ndimu inafuta chale za kichawi faster tu, inafuta network hiyo na kuwa chip. Kwa namna kufanya kufuta chip na network au network. Pia ndimu hutibu mgonjwa huzuia, ndimu huzuia mgonjwa alianguka chooni ili asiparalyze. Kwa mtu kaanguka chooni unamwahi unamtibu kutumia ndimu ili asije akaparalyze. Sababu asilimia kubwa wanaanguka chooni wengi wameshaparalyze viungo. Sasa mgonjwa anaanguka chooni ukimwahi ukimpa tiba ya ndimu basi hata paralyze, atainuka, hata paralyze, atainuka. Sasa hayo ni miongoni mwa maajabu tisa ya nguvu zilizomo ndani ya ndimu katika kutibu maradhi ya kawaida na katika swala zima la kupambana na ulimwengu wa kiroho, viumbe wabaya kutoka ulimwengu wa kiroho, wachawi, majini wabaya, mashetani na wengineo. Ndimu ni kiboko yao. Ukiwa na ndimu ndugu yangu umemaliza. Na wala sisi tulivyokuwa wadogo tunakuwa watoto wengi sana, tulikuwa tunawekewa ndimu chini ya upande unapeka kichwa. Mzazi anainua kamchegemeo, anaweka kakisu kadogo, mkaa na ndimu. Ule mkaa unakuwa umezimwa kwenye moto, unachukua jikoni, kutoka kwenye maji chwaa mpaka unachukua, unaposha poa, unachukua ule mkaa unakaushwa, ndio unawekwa chini ya mto kwa nyuma hivi, chini ya mto na kakisu na ndimu. Na kweli kwa tukilala tukiwa watu wadogo tukiota, unapambana unamtia mtu visu kwa kweli kutosha. Maana Mwenyezi Mungu teknolojia hiyo, unaweka kisu chini ya mto, lakini unaamka unakitumia, unaona ndotoni unakiona unamchana mtu visu hatari. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, hiyo ndio darasa la ndimu na hapo nimelikamilisha. Tukutane darasa lijalo. Usisahau subscribe na kubonyeza notification ili upate maendelezo ya madarasa yanayofuata. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bye.